Ngosha.
Oi oi.
Uko vizuri?
Niko bie.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Unacheka tu.
Eh.
Ken Gold kuna kitu amewaandalia leo.
Ah, nini sasa?
Eh?
Ah, tunawapiga.
Kirahisi tu nafikiri.
Kawaida yetu saizi. Mwendo wa mkongonto tu.
Mara mwisho nakumbuka kwenye ligi mmefanya nini? Ile mechi ya mwisho.
Eh? Sikupiga mtu. Hmm? Kupiga mtu. Mm.
Mmempiga nani mara ya mwisho yani? Kabla mjaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Umjui tena au mtego?
Mimi nakuuliza umefanyaje?
Ah, bwana, hilo swali gani? Swali gani bwana? Sisi tunashinda tu. Tunashinda tu dakika za jioni hivyo hivyo. Mm.
Kwa kutiatia maji.
Sio tiatia maji, mbinu zetu. Mm.
Kwanza tuanze kuzungumzia ile ya juzi ile. Ulikuwa uwanjani?
Nilikuwepo.
Ehe, ilikuwaje mpaka dakika za mwisho au nawe uliondoka?
Tuliondoka na pointi 3. Ilikuwa ushindi kwetu.
Ulisubiri mpaka mwisho?
Mimi mwana Simba nitaiachaje timu yangu? Nilisubiri mpaka dakika ya mwisho tukaondoka na magoli 2 na pointi 3. Oya oya wana Simba tukawa na pointi 6 fresh.
Lakini kuna wengine waliondoka mapema wakijua wameshakata tamaa kabisa kwamba haiwezekani tena.
Ah, wasiwe hivyo bwana, mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. Yaani haiishi mpaka ishe.
Ndio mlichowafanya wale Spekseni.
Ndio naondoka sasa. Haiishi mpaka ishe.
Kwa Ken Gold bila shaka wanawafahamu nyie vizuri sana kwa sababu kwenye ligi wachezaji wengi unakuta wanafahamiana, wanajua kina Teba, kina nani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sawa hata kukutana nao, wanacheza nao vizuri zaidi. Pengine ukiuangalia mchezo huu kama shabiki, unaona utakuwa ni mrahisi au mwepesi kwenu?
Ah, ni mchezo mgumu kwa sababu Ken Gold yupo kwenye ligi kuu, anashiriki ligi kuu, tayari ameshakuwa mzoefu wa ligi, lakini sisi tutamtandika kulingana na uzoefu wetu na ubora wetu. Sisi tuna ubora wa hali ya juu vibaya mno. Kwa hiyo atamwaga pointi 3 hapa KMC hapa, ataziacha pointi 3 vizuri sana Simba.
Lakini wako vizuri.
Ah, sasa
Au mnaangalia kwa sababu wako kwenye msimamo wako nyuma kabisa.
sisi ndo tuko vizuri zaidi. Mm. Tuko vizuri zaidi mara 18 yake.
18. Ya kwanza mpaka 18.
Mara 10 mpaka 18. Wako vizuri sawa kwa timu za kawaida, lakini sio kwa Simba na sio kwa malengo ya Simba tulionayo saizi tuliojiwekea. Simba inawaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Simba inawaza ubingwa wa shirikisho. Sasa basi, kama Simba inawaza ubingwa na ndo malengo yetu, lazima hapa Ken Gold watuachie point 3 na watatuachia. Watake wasitake watatoa.
Nani ambaye anazifunga hizo leo? Ukiangalia chama lako.
Chama langu.
Kwa sababu mmetumia nguvu nyingi kwenye mechi ya juzi.
Amna, tujatumia nguvu nyingi. Sasa watu wamepaki basi utatumia nguvu nyingi. Wangekuwa wanafunguka mnakimbia mnakimbia. Sasa tunacheza nusu uwanja, huwezi kutumia nguvu nyingi sana. Wale walizuia, wanapoteza muda. Watu wanalala, dakika 2 analala, dakika 3 analala, nguvu nyingi. Eh? Boli alikutembea. Boli likitembea ndio useme kweli, yani mpera mpera dakika 90 za moto ndio kutumia nguvu nyingi. Pala tukutumia nguvu nyingi, walikuwa wanapoteza mpira. Mm.
Tuliona lakini mmetengeneza nafasi nyingi, yani imekuwa kawaida yenu sasa hivi. Si wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanapata magoli machache. Kwa nini?
Mfumo wa kocha.
Itawazingua siku moja.
Wapi tuzingue? Wapi tuzingue?
Utakutana na timu ambayo inaweza kutumia nafasi.
Tulizokutana nazo? Tulizokutana nazo?
Siku zinabadilika Ngosha.
Eh?
Eh?
Na sisi tunabadilika. Kwa hiyo wanabadilika, wao Simba haibadiliki. Eh?
Vile vile tunaona.
Ukibadilika tunabadilisha mfumo. Yaani yule kocha achana naye anasoma mifumo. Ukibadili anabadilika.
Unajua nani alikuwa analia siku ile?
Nani?
Fadlu.
Eh?
Fadlu. Kila anachojaribu wachezaji hawa.
Alikuwa anaigiza yule. Yule alikuwa anaigiza.
Anaigiza, hamna machozi ya kuigiza.
Amna, yule alikuwa anaigiza, mjanja sana. Wewe unamuonaje? Yule bonge la kocha yule anaigiza. Yule alikuwa anaigiza, hawezi kulia. Yeye kama kawaida yake alikuwa anajua hapa ushindi upo, goli lipo. Yaani acha goli litembee, lakini alikuwa anajua ushindi upo na ukapatikana kweli. Hapo hakuna kulia.
Nani ambaye labda alikuwa bora sana na unatamani na leo pia aanze?
Mechi ya shirikisho ambaye namtamani na leo anze.
Ehe. Ehe. Ambaye ulimuona yani alikiwasha kweli kweli. Pengine Kibdi.
Kibudi awepo pembeni.
Hajachoka kweli huyo?
Hawezi kuchoka bwana. Achoke wapi? Wale walikuwa wanapoteza muda. Kuna kuchoka, yule hajachoka, hakucheza.
Hakucheza pale tulikuwa alikuwa na relax tu.
Hakucheza?
Sasa tulicheza nini? Wewe watu wanapoteza muda, dakika 2 wanapoteza muda, dakika 2 analala, dakika 3 yule kule, akisimama huyu analala, akinyanyuka huyu yuko naye analala. Sasa mtu atachoka wapi?
Kwa Ken Gold leo mnamfunga ngapi?
Yule 5 6 kama kawaida.
5.
Kama kawaida.
Unakumbuka Yanga alichokifanya kule kwa Mbeya? Walifunga moja tu, walihangaika sana.
Sasa tena hata tena Simba nailinganisha na timu ya kugawa utamu ndugu yangu.
Itakuwa kwa mnyama.
Mbona natukosea heshima tena? Yaani umekosa timu zote za kutaja mbona nitajia utofolo? Bwana.
Hata si ndio hao vigogo ambao wanafahamika sasa hivi?
Tengua kauli yako, tengua kauli yako, tengua kauli yako.
Kwamba sio wa kufananisha sasa hivi Simba na.
Usinifananishe na timu hiyo bwana.
Kwa Simba tufananishe na timu gani?
Nashindwa kukujibu.
Tufananishe na timu gani sasa hivi?
Tabora. Azam. Hapo tutaelewana.
Ambapo Tabora anasema ni ndogo.
Hapo tutaelewana. Sawa, lakini si wazoefu nao pia vile vile. Hapo tutaelewana, lakini usitufananishe na timu inayogawa utamu.
Ipo mtakutana
Fananisha na timu inaburuza mkia ina pointi moja.
tena.
Najua sisi sio people,
Na kumbuka na wao wako hapa.
tutakutana na tutakutana tena, sio mara moja, mara nyingi, na utashuhudia na utakuja kunihoji na nitakujibu, na mambo mazuri yanakuja tena vibaya mno, na tutakutana, na naomba tukutane hata kesho.
Kesho unakuja. Kwani kwenye mechi zao unakuja?
Tupate na sisi utamu.
Mechi zao unakuja. Kwenye mechi zao unakujaga?
Sana tu. Mara moja moja, sio kila siku.
Kwa hiyo kesho utakuwepo.
Siwezi kuja. Siwezi kuja.
Naona kesho huenda kagawa utamu.
Dalili labda wajiongeze, wazee wa kujiongeza.
Kivipi yani?
Bahasha nini?
Kwa mashujaa ndugu yangu.
Hey, sasa atafunga nani sasa bila kujiongeza?
Sasa ndio kwa mashujaa. Wanajeshi wale. Wanajeshi wale kumbuka. Wanajeshi hawapokei bahasha.
Hapo sasa ndio kipengele. Na hapo ndio kipengele kazi wanayo.
Na hapo ndo mnaonea huruma.
Na hapo sasa tena kuna kugawa tena.
Kila mtu ashinde mechi zake. Unamalizaje sasa Ngosha kabla ya kwenda kushuhudia mchezo husika wa leo? Kumbuka umesema kwamba leo mtapata ushindi tena magoli 5 6. Kama haitatokea hivyo ulivyozungumza, pengine kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza mechi ikiisha?
Ikisha tukakae wote.
Yaani ikienda kutokea ndivyo sivyo.
Haiwezi kubadilika. Ushindi upo. Tena na kwamba tukakae wote tuyashangilie magoli yetu. Kanipe company ya kunanili, kanipe morali ya kushangilia.
Ya kushangilia. Hamna shida. Ndugu yangu uko vizuri?
Asi.
Kwa jina naitwa Abdul Aluminium, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Kubwa zaidi naiombea timu yangu ya Simba chini ya Ken Gold tupate ushindi wa goli 3.
Unaiombea bila jitihada?
Hilo linaeleweka. Simba sasa hivi sio Simba ile. Simba sasa hivi ya moto. Walize Waarabu wanajua, wao ndio walianza kung'oa viti. Mzigo ulikuwa mkubwa.
Sasa wameanza wao afu nyinyi ndio mkafungiwa.
Ndio hivyo mpira siku kwetu ndio umevunjia, inaonekana ni sisi ndio tu tumenani.
Umewaona, ukiona hivyo serikali haiwezi kuzungumza tena.
Hilo nalo limeniumiza sana.
Sio kirungu hicho, pengine mnaweza msiwepo tena viwanjani kushuhudia mechi zenu.
Hapo sasa. Hilo nalo ni pigo.
Inauma.
Inatosha.
Sawa.
Asante sana.